Ni jambo la kustaajabisha ya kwamba adui yako yajua ukishikamana na Qur'ani haezi kukushinda. Ndio maana akaamua, mimi vita vangu na wewe ni Qur'ani, na nitajaribu nitoe Qur'ani katika maisha yako. Na wallahi amefaulu kwa kiwango fulani. Wangapi wanasoma Qur'ani katika maisha yetu? Wangapi katika Waislamu wanajua kuisoma Qur'ani? Wangapi katika Waislamu wanapatia muda katika siku yao masaa 24 waisome kitabu cha Mwenyezi Mungu? Wangapi katika Waislamu wanaifahamu Qur'ani, Mwenyezi Mungu anawaambia nini? Wangapi katika Waislamu watoto wao wakianza kuwa, wakitembea, wakianza kuzungumza, badala kuanzia Qur'ani wanakimbiza kindergarten? Badala kifua cha mtoto wako ikifunguka kidogo kuitia Qur'ani, waona uitie manyimbo na mambo ya nasari. Haijakatazwa kumpeleka mtoto wako playgroup, lakini kwa nini kitu cha kwanza inakuwa ni kumfundisha A B C D? Why? Why is that the first thing? Kwa nini unakubali ushindwe? Wangapi katika Waislamu tukikuja kuwaita inapokuwa kesi, unaambia hivi Mwenyezi Mungu haridhii, Allah anasema hivi katika Qur'ani, anakuambia achana na mimi. Na Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haipasi kwa mu'min anayemwamini Mwenyezi Mungu, mwanamume anayemwamini Mwenyezi Mungu, wala haipasi kwa mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu, anapoambiwa Mwenyezi Mungu amesema hivi, anapoambiwa mtume wa Mwenyezi Mungu amesema hivi, aseme mimi niko na choice, aseme nina khiari, nikitaka nitafanya, nikitaka nisifanye, wewe usinilazimishe.